Isaya, Ezekieli, Musa, Daudi, Ibrahimu na Danieli walikuwa viongozi ama manabii kati ya wateule wa Israeli. Mbona hawakuitwa Mungu? Mbona Roho Mtakatifu hakuwashuhudia? Mbona Roho Mtakatifu alimshuhudia Yesu punde tu alipoanza kazi yake na kuanza kuzungumza maneno yake? Na mbona Roho Mtakatifu hakuwashuhudia wengine? Wao, wanadamu waliokuwa na mwili, wote waliitwa Bwana. Bila kujali walioitwa, kazi yao inawakilisha utu wao na kiini chao, na utu wao na kiini chao kinawakilisha utambulisho wao. Kiini chao hakina uhusiano na majina yao, inawakilishwa na walioonyesha na walioishi kwa kudhihirisha. Kwa Agano la Kale hakuwa na chochote tofauti na kuitwa Bwana, na mtu angeitwa kwa njia yoyote. Lakini kiini na utambulisho wake wa asili ulikuwa haubadiliki. Kati ya hayo, Kristo wa uongo, manabii waongo na wadanganyifu, hakuna wanaoitwa Mungu pia? Na mbona hao si Mungu? Kwa sababu hawana uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Mizizini, wao ni wanadamu wanaowadanganya watu, sio Mungu, na hivyo hawana utambulisho wa Mungu. Daudi pia hakuitwa Bwana miongoni mwa makabila 12. Yesu pia aliitwa Bwana. Mbona ni Yesu pekee aliyeitwa Mungu wa mwili? Yeremia pia hakujulikana kama mwana wa Adamu? Na Yesu pia hakujulikana kama mwana wa Adamu? Mbona Yesu alisulubiwa kwa niaba ya Mungu? Si kwa sababu kiini chake kilikuwa tofauti? Si kwa sababu kazi aliyoifanya ilikuwa tofauti? Je, jina lina umuhimu? Ingawa Yesu pia aliitwa mwana wa Adamu, alikuwa kupata mwili kwa Mungu kwa mara ya kwanza. Alikuwa amekuja kuchukua mamlaka na kukamilisha kazi ya ukombozi. Hii inathibitisha kuwa utambulisho na kiini cha Yesu kilikuwa tofauti na kile cha wengine walioitwa pia wana wa wanadamu. Leo, nani kati yenu anathubutu kusema kwamba maneno yote yaliyotamkwa na wale waliotumiwa na Roho Mtakatifu yalitoka kwa Roho Mtakatifu? Kuna anayethubutu kusema mambo kama haya? Ukisema mambo kama haya, basi mbona kitabu cha Ezra cha unabii kiliondolewa? Na mbona jambo hilo pia likafanyiwa vitabu vya watakatifu na manabii wa kale? Kama yote yalitoka kwa Roho Mtakatifu, basi mbona mnathubutu kufanya maamuzi ambayo yanabadilika kama haya? Umehitimu kuchagua kazi ya Roho Mtakatifu? Hadithi nyingi kutoka Israeli pia zilitolewa. Na ukiamini kwamba maandishi haya yote ya kale yalitoka Roho Mtakatifu, basi mbona baadhi ya vitabu vilitolewa? Kama yote yalitoka kwa Roho Mtakatifu, yote yanapaswa kuwekwa na kutumwa kwa ndugu na dada wa makanisa kuyasoma. Hayapaswi kuchaguliwa na kutolewa kwa matakwa ya mwanadamu. Ni makosa kufanya hivyo. Kusema kwamba mazoefu ya Paulo na Yohana yalichanganywa na walioyaona binafsi hakumaanishi kwamba uzoefu na umaarifa wao ulitoka kwa Shetani. Ila tu walikuwa na mambo yaliyotoka kwa mazoefu na walioyaona wao binafsi. Maarifa yao yalilingana na asili ya mazoefu halisi ya wakati huo. Na ni nani anayeweza kusema kwa ujasiri kwamba yote yalitoka kwa Roho Mtakatifu? Kama Injili 4 zote zilitoka kwa Roho Mtakatifu, basi ilikuwaje kwamba Mathayo, Marko, Luka na Yohana kila mmoja alisema jambo tofauti kuhusu kazi ya Yesu? Msipoamini haya, Basi angalia akaunti tofauti kwa Biblia ya jinsi Petro alivyomkana Yesu mara tatu. Yote ni tofauti na kila moja ina sifa yake yenyewe. Wengi walio wajinga husema, Mungu wa mwili pia alikuwa mwanadamu. Kwa hivyo, maneno aliyoyazungumza yangeweza kutoka kikamilifu kwa Roho Mtakatifu? Kama maneno ya Paulo na Yohana yalichanganywa na matakwa ya mwanadamu, basi maneno aliyoyasema yalikuwa kweli hayajachanganywa na matakwa ya mwanadamu? Watu wanaosema mambo kama haya ni vipofu na wajinga. Soma Injili 4 kwa kina. Soma iliyo rekodi kuhusu alichofanya Yesu na maneno aliyoyasema. Kila akaunti ilikuwa kwa urahisi tofauti na kila ilikuwa na mtazamo wake. Kama vilivyoandikwa na waandishi wa vitabu hivi vyote vilitoka kwa Roho Mtakatifu, basi yote yanapaswa kuwa sawa na thabiti. Basi mbona kuna tofauti? Si mwanadamu ni mjinga sana kutoweza kuona haya? Ukiulizwa kutoa ushuhuda kwa Mungu, ni ushuhuda upi unaoweza kutoa? Njia hii ya kumjua Mungu inaweza kumshuhudia? Wengine wakikuuliza, kama rekodi ya Yohana na Luka yalichanganywa na matakwa ya mwanadamu, basi maneno yanayosemwa na Mungu wenu hayajachanganywa na matakwa ya mwanadamu? Utaweza kupeana jibu wazi? Baada ya Luka na Mathayo kuyasikia maneno ya Yesu na kuona kazi ya Yesu, walizungumzia maarifa yao. Kwa namna ya kumbukumbu, walisema kwa kina baadhi ya mambo aliyoyafanya Yesu. Unaweza kusema kwamba maarifa yao yalifichuliwa kabisa na Roho Mtakatifu? Nje ya Biblia kulikuwa na watu wengi wa kiroho wa maarifa ya juu kuwaliko. Mbona maneno yao hayajachukuliwa na vizazi vya baadaye? Wao hawakutumika pia na Roho Mtakatifu? Jua kwamba kwa kazi ya leo sizungumzii juu ya kuona kwangu kunaolingana na msingi wa kazi ya Yesu, wala sizungumzii juu ya maarifa yangu dhidi ya usuli wa kazi ya Yesu. Ni kazi ipi aliyofanya Yesu wakati huo? Na ni kazi ipi ninayofanya leo? Ninachofanya na kusema hayana historia. Njia nitembeleayo leo haijawahi kukanyagiwa mbeleni. Haikuwahi tembelewa na watu wa enzi wa vizazi vya kale. Leo imefunguliwa, na hii siyo kazi ya Roho. Hata kama ilikuwa kazi ya Roho Mtakatifu, viongozi wote wa kale walifanya kazi yao juu ya msingi wa wengine. Lakini kazi ya Mungu mwenyewe ni tofauti, ilivyokuwa tu kazi ya hatua ya Yesu. Aliifungua njia mpya. Alipokuja alihubiri Injili ya ufalme wa mbinguni na kusema kwamba mwanadamu anapaswa kutubu na kukiri. Baada ya Yesu kukamilisha kazi yake, Petro na Paulo na wengineo walianza kuendeleza kazi ya Yesu. Baada ya Yesu kusulubiwa na kupaa mbinguni, walitumwa na Roho Mtakatifu kueneza njia ya msalaba. Ingawa maneno ya Paulo yalipandishwa cheo, pia yalilingana na msingi uliolazwa na Yesu, kama uvumilivu, upendo, mateso, kufunika kichwa, ubatizo ama mafundisho mengine ya kufuatwa. Haya yote yalikuwa juu ya msingi wa maneno ya Yesu. Hawakuwa na uwezo wa kufungua njia mpya, kwani wote walikuwa wanadamu waliotumiwa na Mungu.